Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Tabisa Alexi. Napenda kumshuhudia Mungu mambo makubwa aliyonitendea. Maombi ya Jumapili mimi yamenifungua, pia amefungua kazi yangu. Nilikuwa nikipika chakula kinabaki, lakini kuanzia Jumatatu nimeuza chakula nilikuwa namaliza. Napenda kushukuru Mungu juu ya hilo.
Kwa hiyo Mungu amefungua biashara yako. Zamani ulikuwa unauza kinabaki, baada ya maombi
Kinabaki chakula nauza kinaisha.
kinaisha. Ehe.
Pia tena kuna ushuhuda ambao nilikuwa nimekalia, lakini nilipenda nimshukuru Mungu kwa matendo ambayo alinitendea.
Alikaliaga ushuhuda
Mimi nilikuwa na miaka 7 kwenye ndoa, sina mimba inayoingia wala inayotoka.
miaka 7 hajawahi kubeba mimba wala ya kutoka wala ya kusingiziwa. Ehe.
Lakini ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9, Baba alianza kuhubiri na kufundisha kwamba ambao watu wote ambao hawabebi mimba itaingia hata kama kwa nguvu. Alikuwa anatumia kauli mbiu kwamba my force my power, mimba zitaingia.
Amina.
Kweli namshukuru Mungu.
By force by power. Mimba zikafanyaje?
Zitaingia hata kama kwa lazima.
Zikaingia. Hebu mshangilie huyu Yesu aliyempa mtoto miaka 7.
Ilipofika mwezi wa 11 mimi nikabeba mimba. Namshukuru Mungu juu ya hilo. Nimekunywa dawa nyingi, nikaombewa wachungaji na wachungaji, lakini hamna.
Dawa nyingi ukaombewa na wachungaji wengi, ukala hola.
Lakini hivyo ingia kwenye madhabahu haya ya ukombozi na urejesho, Mungu karejesha furaha yangu.
Bwana amemfuta machozi na msiba wake umekoma.
Amina. Amen.
Acha Mungu aitwe Mungu.
Asante Baba kwa maombi yako.
Na mtazaa mpaka mkome.
Amina.
Ehe, na iwe hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaya Bahati.
Weka vizuri maiki.
Kwa majina naitwa Isaya Bahati. Nawapenda. Napenda kumshukuru Mungu ameniokoa. Mimi nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa mvuta sigara, nilikuwa mnywa pombe.
Hebu rudia, ulikuwa unavuta nini?
Mimi nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa mnywa pombe, nilikuwa mvuta sigara. Lakini nilipofika katika madhabahu hii, hakika nimeweza kuvichukia vyote na kuacha.
Bangi umefanyaje? Umeacha.
Nimeacha sigara, kila kitu nimeacha.
Sigara umeacha. Pombe umeacha.
Hakika namshukuru sana Mungu.
Amina. Hebu muangalie sura yake, anaweza kawa mvuta, alikuwa mvuta bangi. Unaweza ukaamini? Shetani mbaya sana. Ndio mapando yale tulikuwa tunangoa. Ehe.
Namshukuru sana Mungu. Pia na ushuhuda mwingine, kipindi tunaombewa wakulima, nilikuja mbele nikaombewa, lakini mpaka ilifika mwezi wa kwanza bado sijapata shamba wala uwezo wa kupata hela ya kulima nilikuwa sina. Tulipokuja kuombewa hapa kutolewa kifungoni, nilisikia wito na niambia nenda kijijini. Nilifika kijijini nikapewa heka 2 bure
Kijijini kapewa eka bure, mbili bure.
na mtu yani sio ndugu yangu, umeona. Lakini nilikuwa nimeenda kwa bibi yangu kumsalimia, nikapewa heka 2 bure. Nimezilima maharage zote.
Zote. Unatajirika hizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa mambo makubwa aliyoendelea kunitendea.
Roho ya uchache ndio imeondoka hivyo. Imeisha. Sema imeisha. Sema imeisha. Imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mariam Pastori. Napenda kumshukuru Mungu mafundisho ya Jumapili. Mtu wa Mungu alisema kila kifungo, yaani asipofunguliwa mtu mimi naacha hii kazi.
Kweli nilikuwa nimeapa mimi naacha. Kama mtu asingefungulia mimi nilikuwa na tayari nimeshaanza kutafuta shamba na nini niame.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kutoka siku hiyo na mimi nilijikuta tu nimeamka ghafla nikaja hapa mbele. Napenda kumshukuru Mungu, nimefunguliwa.
Ulikuwa na nini mama?
Mimi tangu niokoke, yaani nilikuwa nikienda kupimwa naambiwa bilidi unaingia, lakini haionekani. Lakini somo la Jumapili jana nimefunguliwa.
Funguliwa kabisa.
Miaka miwili mizima nilikuwa siendi.
Miaka miwili amefunga tumbo.
Amina.
Yesu huyu anashangaza, eh? Anafanyaje? Kwisha habari yake.
Nilikuwa hata nikila chakula usiendi hata uani hata siku mbili, siku tatu.
Aendi wani siku mbili tatu,
Mwisho wa siku nikasema haina haja hata ya kula. Sasa siku ukienda maumivu yanazidi, yani unajiuliza bora nisingekula, nikabaki hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu, asubuhi jana nimeona tumbo likavurugika, nilipoenda tu sikutegemea.
kwisha habari, kwisha habari
Napenda kumshukuru Mungu sana sana sana. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
sana sana. Amina, kwisha habari yake,
Ndugu waliinuka wananiambia tumekuja na usafiri, twende tukupeleke da uende kwa Mwamposa. Mimi nilikataa,
mpaka nywele zimesisimuka hizi.
nilikataa, nikasema si.
Wewe nywele hazijasisimuka, nywele nimesikia zinasisimuka. Usingetaja hata hilo jina maanake. Basi tunalifuta kwa jina la Yesu.
Waliniambia umeombewa siku nyingi, umeokoka siku nyingi,
Wao walikuwa wanawasiliana na Mungu,
umeokoka siku
wanasema umeokoka siku nyingi hujafunguliwa, kwa hiyo wakupeleke kwa Mungu.
hujafunguliwa, twende huku, kama hutaki urudi Roma, bibi yako amefia Roma na wewe bora ubaki huko huko. Nikasema siwezi. Wamekaa wiki tatu, nikitaka kuja wananizuia, lakini mimi ikifika usiku nilikuwa natuma sadaka yangu 2000, 1000. Walipoondoka mimi nikaendelea na ibada. Napenda kumshukuru Mungu sana sana.
Kwisha funguliwa tayari.
Amina. Na wale wote waliosema maneno yote hayo nimewasamehe.
Amina. Hayo ni mapando ya shetani, tunayang'oa na tumeng'oa mapando hayo.
Asante. Mtu wa Mungu ubarikiwe.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kilian Daniel Benedicto. Namshukuru Mungu. Ijumaa kulikuwa na maombi. Nilipokuja hapa baada ya ibada, baba akasema vijana wabaki tupange viti. Basi mi nikabaki, tukabaki vijana wachache tukapanga viti. Tulipomaliza nikaona muda umeenda wa kwenda kikazi, nikasema haina shida kwa sababu nimefanya kazi ya Mungu sio mbaya. Lakini namshukuru Mungu wa mara hapa. Jumamosi nimeenda kazini, nimeuza sana mpaka namshangaa Mungu wa mara hapa.
Ha?
Bwana Yesu asifiwe.
Ha?
Shikilia hapa hapa vijana, changamkeni fursa. Unapoambiwa kazi ya kanisa usikimbie.
Wao wanakimbiaga.
Amina. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ametendea mambo makubwa sana. Amina.
Amina. Ameuza sana.
Haleluya kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Grace Vincent. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa shuhuda. Nina kama wiki mbili zimepita katikati. Jumapili nikaja hapa kanisani, nilikuwa na majonzi sana moyoni mwangu. Baada ya kwamba nisikilize neno, nawaza tatizo nililokuwa nalo. Baba aliposema kwamba leo ni siku ya kupokea, leo ni siku ya kupokea, nami nikasema Mungu, naomba nikuone kwa hili tatizo. Nilipigiwa simu nikaambiwa baba yangu amekamatwa, na usipoangalia tunakupa kama wiki moja, anaenda kupewa kifungo cha miezi 6. Na mimi ndo mtoto wake wa pekee, ndani sina hata chochote, hata hela nilikuwa sina, hata mshahara nilikuwa bado sijapokea. Nikasema Mungu, wewe ndo Mungu unayetatua shida zetu, ninaomba unikumbuke, kumbuke babangu. Babangu ni mzee, atakapoenda kupelekwa gerezani miaka 6, Mungu naomba unisaidie, sina chochote.
Na niliwapigia simu nikawauliza shingapi inayohitajika, wakasema 1,500,000. Nikasema baba yangu ameenda kufia jela. Nilipiga goti nikamuita Mungu, nikafunga wiki nzima.
Ukafanyaje?
Nilifunga wiki nzima.
Ulifunga tumbo, ulifunga nini?
Nilifunga maombi. Nikasema we Mungu, we sio kiziwi, naomba unisikie. Na pia nilikuwa sina namba za mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, maana mimi ni mgeni. Namshukuru Mungu, siku ya Jumapili baba aliposema mtaona hata kwa ishara, nashukuru Mungu. Nilipigiwa simu nikaambiwa babangu ameachiwa.
Umeona ishara hiyo? Wewe ulifunga siku 6 nzima maombi ya Jumapili ukaona ishara.
Babangu nikapigiwa simu yuko huru, sikutoa hata ile 100.
Kafunguliwa, yuko huru. Imeisha mama.
Mungu ndo aliyenitetea na kunipigania, na babangu ametoa kwa neema ya Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina mama.
Baba, Mungu akubariki.
Amina. Kuanzia leo tufunge tena.
Shalom kanisa, nawapenda wana wa Mungu. Jina naitwa Janet James. Nimesimama kwa madhabahu hii kwa kumshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza. Kwanza ilikuwa tarehe 1. Ilikuwa usiku kwenye saa 3. Tuko sebuleni sisi tunaangalia video. Mwanangu alikuwa ametangulia kulala. Alipotangulia kulala nikamuita aje atoe vyombo, tumemaliza kula. Akatoka. Yaani ila amefika koridoni akaruka akalia akasema ameng'atwa na nyoka. Tukakimbia, mimi nikamshika mtoto nikaenda kumfunga kamba. Kijana wangu akakimbia kwenda chumbani na tochi. Angalia labda nyoka imekimbilia chumbani. Nyoka tukaitafuta hatukuiona. Lakini mtoto yupo analia ameng'atwa na nyoka. Natafuta alipong'atwa na nyoka sipaoni. Nikasema kuna, nikamfungua ile kamba niliyokuwa nimemfunga. Nikamwambia nenda ulale, labda umegusa kitu. Akaenda kulala. Kaamka tarehe 2 mwezi wa kwanza. Kaenda mgodini. Tulikuwa tunatoa mizigo. Tukatoa, tukaleta mwaloni. Nikafika nikamwambia mwenzangu ngoja niende, asubuhi nitamunda na kuni tuje tukaange. Nimeenda nyumbani niko mzima kabisa. Nimefika nikaoga, nikanywa chai. Nikala, nikaingia kulala kwenye saa 2. Nimelala. Kuna binti wangu anafanya kazi saluni. Ana saluni hapo mjini. Akanipigia simu kwenye saa 4 akaniambia, mama, nina wateja nitachelewa kuja. Nikamwambia haya. Nimelala mpaka saa 5 sikumsikia. Nikaamka. Angalia chumbani mwake hayumo, sebuleni hayupo. Nikarudi chumbani kulala. Nimelala mpaka saa 11. Yaani kuja kustuka hivi naamka. Hili sikio hili kama nasikia kama ni maji yanamwagikamo. Huku kichwani nasikia kama ni nyuki zinatembea. Nikalia. Nikaambia jamani nisaidieni nakufa. Nakufa nakufa. Wakanichukulia pikipiki nikaenda hospitalini. Nimefika hospitalini naambiwa, wananiambia ni pressure. Wakati huo nimefika yani kule kulia ndo nilijitambua. Nalia, nasikia maumivu. Lakini wakati naenda hospitalini nilikuwa sijitambui. Nimefika hospitalini wakasema ni pressure. Pressure nikaanza kutumia dawa, dawa, dawa. Wapendwa, nililazwa siku 5. Lakini ninachokikumbuka nakumbuka nililazwa siku moja. Sijitambui, sijui niliko. Siku hiyo ya 5 nilisara bado naumwa.
Nikawaambia nitoeni hospitalini, nitoeni, nitoeni. Dokta akakataa, akasema hakuna kutoka, hali yako sio nzuri. Nikasema natoka mimi, yani humu leo hali. Basi akakataa, akaondoka. Nikaamka nikaanza kukusanya nguo, nikakusanya nguo nikaweka, nikachukua chupa nikaweka. Na wakati huo sina hata nguvu za kusimama, lakini nikapata nguvu za kusimama na kukusanya vitu nikaweka kwenye mkoba. Aliporudi akasema hivi, nakuandikia kwamba umetoka kwa ridhaa yako. Akaandika, tukatoka nyumba, hali sio mara. Nikamwambia nirudishe hospitalini. Nikarudishwa tena hospitalini, nikalazwa tena, nikaongezewa maji, nikachomwa sindano. Kesho yake nikamwambia nitoe hospitalini. Wakanitoa, hali iko pale pale. Nimefika nyumbani siku hiyo ya tatu usiku nikazidiwa. Zidiwa kabisa, nikawa naona kwanza ilianza hivi, nimelala chumbani kwenye saa 4, nikawa naona watoto wa jirani yangu, walikuwa watoto wawili, Kurwa na Doi. Naona kama wanazunguka kitandani, wameshikilia nyama zinazovuja damu, wanakula. Hali ikanizidia. Nilivyozidiwa nikampigia baba simu, kamwambia leo mpigie baba simu, mimi nimejisikia vibaya. Akampigia baba simu, akamwambia hivi, niko kwenye gari naendesha gari, we ulikuwa wapi mpaka mgonjwa amezidiwa hivyo? Akasema nikifika nitawaombea. Nikamwambia nirudisha hospitalini. Nikarudi tena hospitalini. Lakini usiku huo huo baba ameongea kwamba nikifika nitawaombea. Usiku huo niko hospitalini, nililala usingizi ambao nimelala. Asubuhi nikamwambia najisikia amani, nipeleke nyumbani. Ilikuwa siku ya Ijumamosi. Ijumamosi hiyo kijana wangu akasema hivi, mama, hautarudi hospitalini, ingalau umerudi nyuma, hauendi kanisani. Mimi kesho asubuhi nachukua nguo naipeleka kwa baba aiombe na utapona.
Na umepona.
Kweli mtoto ameamka akachukua nguo hata sijui, akaja nayo kanisani akampa baba. Alipofika kwa baba tu akamwambia mama yako anaumwa, akasema yeye. Akachukua ile nguo akaiombea, akaniletea nikavaa hii Jumapili jioni. Ndio pona pona yangu na kuamka kutoka ndani. Nilivyoamka kutoka ndani, moyo ukawa unanisukuma, kuna mama mmoja kule mgodini, niende kwake. Sina nguvu, nikatembea nikaenda mpaka kwake. Nilipofika akaniambia, mama Eriki, nenda kanisani, kuna kanisa karibia kwa Mwemezi kwa chini, yule baba anaombea, nenda na 30,000 uenda akuombee. Nikamwambia mimi sina hata 100, ninaendaje? Akanipa shilingi 2,000, akaniambia fanya nauli uende, fika umueleze hali halisi kwamba hauna hela. Nikamwambia mimi niende kanisani kupeleka hela, sina hata 100. Nimetoka kule na kuja hivi nawaza niende kanisani kupeleka hela ndio niombewe, wakati mimi najua uponyaji uliko. Kwa nini nisirudi kule nilikokuwa? Nikaamka, sikuenda kule, nikasema mimi kule siendi. Akanipigia simu yule mama akaniuliza umeenda? Nikamwambia hamna, nimekosa hela. Akaniambia ngoja nikutumie mtu akuletee hiyo 30,000 uende kanisani. Nikamwambia hamna, nitaenda tu nikipata hela. Nikakaa nikawaza, kwa nini mimi niende huko na wakati najua uponyaji uko wapi? Jumapili nikaja kanisani. Wana wa Mungu, nilichokiona kwenye maisha yangu, nilikuwaga nikitembea hivi nasikia ni watu wananiita nyuma, sauti mara za kiume mara za kike, maruweruwe. Hata nimekaa hivi nasikia sauti zinaniita. Nawaza nikienda kumwambia mtu ananiambia umetupiwa majini. Nikasema hivi, nilipofika hapa baba akaniambia, alinishika tu kichwani akaniambia ufahamu wako urudi. Yaani nilivyotoka hapa kile kizunguzungu nilichokuwa nakiona na hayo maruweruwe Yote sijawahi kuyaona mpaka leo hii. Jamani, mimi sikutaka nisimame madhabahu hii kwa hali hii nilionayo. Nilitaka nisimame kumshukuru Mungu nina kichwa. Lakini nikawa nasikia sauti inaniambia, nenda ushuhudie haya maneno. Kwanza kuna neno, jamani munivumilie kidogo. Kuna neno sijawahi kulishuhudia kwenye hii kanisa. Nilikuwa na huyu kijana aliyoleta nguo ambaye ni kijana wangu wa kwanza Eriki. Huyo kijana alikuwa hapendi shule na alikuwa anaumwa sikio, tumeambiwa ana kansa ya sikio. Tukao tunataka kutumwa kwenda India. Tulikuja hapa, baba akahubiri, ilikuwa siku ya Alhamisi mwaka 2017. Akasema kuna mtu amesumbuliwa humu sikio miaka 9. Leo ndio siku yake ya kupona. Sasa yule mtoto alikuwa ni muoga wa kusimama kuombewa. Mimi nikasimama niombewe kwa ajili yake. Nikasimama upande ule kuja kumwangalia na yeye amesimamia upande ule. Tukaombewa. Baba aliniombea na alimuombea yule mtoto. Tangu hiyo siku huyo mtoto hajawahi kuumwa sikio wala kuenda India.
Hakuna cha India.
Alafu shule akaipenda mpaka leo. Alikuwa darasa la 6, leo hii yuko form 6. Sikupenda nisimame kwenye madhabahu hii mikono mitupu, lakini sauti zilikuwa zinaniambia nisimame nishuhudie maneno haya. Ninashukuru Baba.
Karibu Mama Lea, siku nyingi. Na unajua Mungu anatumiaga ishara.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja wewe mtoto wewe. Mungu huwa anatumia matukio kuturudisha kwake. Amen. Bila matukio haya angerudi huyu. Lea alishaondoka, Eriki alishaondoka. Eriki ndio siku ile ameleta nguo, ndio nimemuona baada ya miaka. Na yeye sasa Mungu amemrudisha. Mungu anatumia matukio. Amina. Inaitwa kamba ya nani? Ya Yesu. Kamba ya Yesu itawaleta na waliopotea. Haya maliza basi. Shasha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wilson. Mimi nipo na kaka yangu. Sasa tulikuwa tunasali, yeye anasali hapa na mimi nasali kanisa, yani tunasali kanisa tofauti. Baadaye akawa ananiambia, mdogo wangu natakiwa tusali pamoja. Nikamwambia hamna, sisi kwetu tunawahi. Ila namshukuru Mungu baadaye, yani nilikuja hapa tukasali.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasali ili uwahi nyumbani, si ndio?
Nilikuwa nasali kanisa letu, tulikuwa nasali kanisa.
Mnawahi kutoka
Tunawahi kutoka.
kwenye ibada, si tunachelewa, si ndio?
Unaona, alafu nikawa nakuja nawahi kazini. Kaka kawa ananiuliza, mbona umewahi kutoka kanisani, umeenda kanisani kweli? Kaambia mimi nimeenda. Kaka kawa haamini. Akaja kaniambia haitaki tusali kila mtu kivyake, takiwa tusali kanisa moja. Nikamwambia hamna shida. Tukaja siku hiyo nilisali hapa. Sio kweli nilifurahi. Namshukuru Mungu kabisa, tumeungana na nyumbani tuko vizuri kabisa. Namshukuru Mungu sana.
Amina.